Kumbuka, kwa nini swala la fedha linakuwa linaleta mgogoro mkubwa sana kwenye mahusiano? Ni kwa sababu namna ambavyo kila mmoja anaitazama fedha ndani ya mahusiano, nyie kama timu mnatofautiana. Jinsi ambavyo mume alivyo na mtazamo na fedha ni tofauti na jinsi ambavyo mke ana mtazamo na pesa. Kwa mfano, mwingine pesa ikishafika mkononi, yeye anawaza kuweka akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye. Lakini mwingine akishika fedha, wazo lake la kwanza akaifanyie biashara. Lakini mwingine akishika fedha moja kwa moja anatamani awaone rafiki zake, aonane nao, kama ni ndugu basi aonane nao, halafu watoke out wakaitumie ile fedha kama sehemu ya kuonesha upendo, heshima na kuwajali. Mimi nakumbuka wakati mmoja nikiwa chuoni, rafiki yangu mmoja bwana alishinda beti. Aliweka mkeka wake wa kubeti katika michezo hii ya kubahatisha, baadaye akashinda kiasi kama cha 700,000. Maisha ya chuo akawa ameshinda kiasi cha 700,000. Lakini jinsi alivyoshughulika nayo ile pesa, karibu wetu wengi sana tulimuona kuwa ni wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuipata ile shilingi 700,000, alichokifanya ni kwamba kila aliyekuwa ndugu yake wa karibu karibu angalau na baadhi ya rafiki zake aliwatumia shilingi 10,000 10,000. Unadhani kwa nini? Ni kosa lake au ni nini? Ni namna ambavyo yeye anapenda kushughulika na pesa akiwa nayo mkononi. Anaitumia kuonesha kuwa anawajali watu wengine, anaonesha kuwa ana upendo na watu wengine. Ni baadhi ya jinsi ambavyo mtu anaitazama pesa. Sasa ona rafiki yangu huyu kama akioana na mtu ambaye yeye anapenda labda pesa akiwa nayo awekeze kwenye biashara au aweke akiba, lazima watatofautiana kwenye mtazamo wao kuhusu pesa. Kutofautiana huku ndiko kunakozaa migogoro. Sasa.